Faiza, ulishawahi kutembea na mume wa mtu?
Mwenzangu yule dadangu hata sidanganyi. Sema ukweli, nishatembea naye sana tu. Tena sio mmoja. Nishatembea nao. Nisidanganye, nishatembea nao. Ai, wengi nishatembea nao. Unamchukua mume wa mtu anakaa kwako mpaka saa 6 za usiku.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Leo bwana nimetembelea Uswahilini na sababu kubwa ambayo imenileta huku bwana, nimekuja kupiga story na wadada wa Uswahilini. Unajua Uswahilini bwana, wadada tuna sifa zetu au vipi? Unatukuta tumevaa vijora alafu tumevipasua, tuko kwenye shughuli tunacheza fulani hivi, yani hatakangi mambo mengi. Na unaweza kumkuta mdada Uswahilini ukamkuta Ushuani ukasema udada mbona kana kama Masaki, kumbe kweli anakaa Uswahilini, tena tunakaa Vingunguti. Sababu kubwa ambayo leo imenileta bwana, nina vingi natamani kuvifahamu kutokea Uswahilini na haswa kwa hawa wasichana wenzetu ambao wanakaa huku Uswahilini, na leo niko Vingunguti. Na huyu unayemtazama hapa pembeni yangu bwana anaitwa Faidha, ni binti fulani hivi mpole, mstaarabu, mrembo, dada fulani hivi mwenye kashepo kake hivi. Alafu ni original sio fake, kwa sababu baadaye nitamwambia asimame ili niwaonyeshe, msije mkasema oh kamsifia alafu shepu hana, maana nawajua nyie. Bana, na kilichonifanya nimuite Faidha ni kuhusiana na story ambazo ziko hapa mtaani ambapo Faidha anakaa. Niko na Faidha hapa na nitapiga naye story mbili tatu. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Mama vipi Fai?
Poa mzima wewe?
Mimi mzima, uko poa?
Niko poa kabisa.
Udogo uko pambe.
Kawaida, si unajua si huko Uswahilini. Uswahilini lazima kidogo uchangamke.
Wewe udabukwe kidogo.
Ukipoza unakuwa sio Mswahili. Sasa wewe unakaaje Uswahilini afu umepooza? Yaani ukijiona umepooza basi ujue kwako Masaki. Lakini ukija kukaa Uswahilini haswa Vingunguti, basi ukishakaa Vingunguti tu. Nyumba ya pili wakipiga kelele wa kwanza yeye kutoka.
We.
Hata kama hujaitwa, unaanza kuchomoka wewe ndani. Wewe vipi? Hai mwenzangu, nimesikia kelele nimekuja kutoka. Pengine mwizi je, nitajuaje? Yaani huku ndo kawaida yetu ya Uswahilini.
Hivi hizi mambo za mwizi mwizi Uswahilini zinakuwa ziko nyingi sana. Tukimkamata mwizi Uswahilini watu tunafanya nini?
Hapo akikamatwa cha kufanya ni kumuua tu. Kwa sababu hakuna.
Hakuna zile za kumpeleka polisi.
Ukishampeleka polisi yule anatoka na kesho yake anakuja kuiba tena. Kwa hiyo yule lazima tu ndio mnavyoshirikiana pale, polisi wakija wanakuta maiti.
We.
Haiwezekani mumchukue moja kwa moja mzima na afya yake mumpeleke polisi. Kesho akirudi anaiba huyo. Yaani yule lazima tu mkimchukua yule mnamtia kiberiti pila lake shwa, mmemaliza biashara.
Mimi kuna vitu vingi ambavyo huwaga naviona na navisikia kwa watu, haswa kwa sisi wadada ambao tunatokea Uswahilini. Let's say kama hivi wewe umetokea Vingunguti. Kuna watu huwa wanaweka hii kitu kwa watu wanaotokea Uswahilini. Watu wanaotokea Uswahilini wanaambiwa hawana elimu, hawasomi, na hata wakienda mashuleni muda mwingi wanakuwa sio watu wa kusoma, ni watu wale wa kukaa backbench kule kupiga zile ngoma zile. Hii kwako imekaaje? Hichi kitu kilishawahi kutokea ama ni kweli hivi vitu viko kweli huko Uswahilini?
Ukiangalia kwa upande wa Swahili nalo kweli ndugu wangu. Maana shule nyingi wasichana huku wengi so wasichana, yani mpaka wavulana. Black bench ndo kwao. Wavuta bange mama nyuma, wasichana micharuko wote nyuma. Mtu anaga anatoka nyumbani saa 11 lakini shule anafika saa 3. Unajiuliza mtoto wako katokea wapi? Sasa ndio maisha ya Uswahilini. Yaani yule mtoto hataki tu kile kusoma. Anaanzaje kusoma? Akiangalia baba hajasoma, mama hajasoma, mimi nisome nitakuwa nani? Ndio ninavyopumzika nyumbani. Hata nikienda shule bora mimi nisisome.
We.
Nyuma ndio kuta mwalimu anakuambia sio taka kusoma kipindi changu atoke nje. Wa kwanza wao. Nakuta alokaa nyuma wale wote wanaondoka.
Okay. Kwa tukizungumzia hilo, Faidha naye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa huko.
Mimi mwenzangu ukisema hivyo kweli dadangu, hata sifichi. Mimi nilikuwa natoka nyumbani kwetu saa 11 afu shule nafika saa 3. Maana ndio hapo shuleni siendi mpaka nipande usafiri. Nikipanda hicho kibajaji mimi kana naenda shuleni dadangu. Lazima mcheze mziki, mkimaliza hapo ndo mnaenda shule.
Ako hatupandi kibajaji cha ambacho hakina mziki.
Kibajaji kama hakina mziki mimi sipandi. Yaani tuna group letu maalum. Kibajaji hakina mziki hakuna kupanda. Ukipanda unaonekana wewe mshamba.
Ndio nimeipata leo. Tunapanda kibajaji chenye mziki, tunacheza ndani ya bajaji.
Mnacheza ndani ya bajaji yani kama mnaenda shuleni. Alafu kumbe mnaenda shule. Shule mkifika wewe ujali kama mwalimu atakupa adhabu, ujali wala nini. Kwanza wewe ndo unatamani upate hata ile suspension ili mradi ukae nyumbani.
Okay. Ila kwa elimu umefika form 4.
Nimemaliza mpaka form 4.
Tunashukuru Mungu kwenye
Wenzangu kidogo nimejitahidi dadangu. Maana wasichana wa sasa hivi hakuna.
na huku kuna ile sifa ya binti akifika form 4 yani akishamaliza hapo hana haja ya kuendelea na shule. Na zaidi yeye anaanza sasa mambo yale ya kuingia kwenye mahusiano, leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, mwisho wa siku anashika mimba. Watu wanasema Uswahilini kuna watoto wengi ambao hawana mababa kuliko hata wenzetu huko Masaki, wapi wapi wapi. Lina ukweli lile?
Ili ukweli linalo. Kwa sababu mimi hapa sieleweki, maana nina wanaume hata wawili hawajafika. Yaani wao wawili wamepitiliza ninavyomaanisha. Kujitahidi shughuli zinataka mwenyewe msichana kanionekane mjini. Vijola vinataka kila leo, sifanyi kazi. Shule nishamaliza. Mama yangu hajiwezi, ndo ninavyofanyaje aka mwenzangu olewa Sumani, Shabani wote wako humo humo. Wewe ukinifumania kwenye simu na kwa ai huyu bwana wa rafiki yangu huyu sio wangu. Mimi simjui. Kumbe wa kwangu mwenyewe.
Okay. Unahisi kwa nini wasichana wengi wa Uswahilini mnaonekana warahisi? Yaani mnaonekana warahisi lakini pia mnadharauliwa kwa baadhi ya watu, na kuna baadhi ya sehemu ukienda unaambiwa yule Mswahili sana yule, ametokea Uswahilini sana. Unahisi ni kwa nini uoga mnadharauliwa hivi?
Vile unavyojiweka. Yaani kwanza ukishasa, yani kama mimi nimeenda hata Tabata au mimi nimeenda sehemu zinazoeleweka, mtu anakuuliza dada unatokea wapi? Ukimwambia Vingunguti ushamkosa.
We.
Yaani ukimwambia nakaa Vingunguti au Buguruni ushamkosa. Bora hata umwambie nakaa Tabata, anaweza kukuelewa huyo. Lakini ukimwambia mimi nakaa Vingunguti, dada basi.
Kwenye ushauri hapo, unatushauri vipi wadada tunatokea Uswahilini ili mradi tusionekane tunatokea Uswahilini bwana?
Mimi mwenzangu ukiwa natoka kwenye mitoko yangu, kwanza unijui kama mimi ndo Faiza. Ninavounyuka afu nabadilika hatari.
We.
Na ukiniona uko mbele hatujuani kabisa. Yaani nikikuona kama sikujui, sio Mswahili mwenzangu. Mimi mzungu tena mdao nishabadilika, pengine nishakula miwani.
Kwa Faiza na mawigi yale anavaa.
Navaa kabisa mawigi. Utanijua kando mie kwanza? Yaani ndo nikishavaa wewe unijui, na mtu akiniuliza dada unakaa Vingunguti, naambia dada kaka umenifananisha. Mimi sura hii sijakaa Vingunguti mie kakangu. Dada siku hapana umenifananisha, sio mimi. Duniani wawili wawili kaka, kumbuka. Ndio hapo tunapata maisha. Lakini ukisema mimi nakaa Vingunguti, mtu ushamkuta baba anaeleweka, anakwambia wewe Mswahili unaweza toka muibia. Si ndo sifa yetu Uswahilini? Yaani Mswahili unaonekana wewe mwizi, yaani kila kitu sifa yako wewe.
Hiyo sifa ya wizi ndio umeniambia. Inakuwaje mpaka mnapata hiyo sifa ya wizi?
Kwa sababu vile mnavyoenda pengine guest dada yangu, maana sasa hivi mtu mambo ya kukatana, si wenyewe tunaita kukatana. Mimi nimekukuta leo leo una shilingi ngapi ndo ninavyoenda kukukata. Bwana nina shilingi kadhaa, bwana kashaenda chooni kuoga, mimi nishafungua pochi yake. Pochi ina shilingi ngapi? Ninachomoa katikati, kama kuna kibunda cha laki mimi navuta katikati. Zinazotoka za katikati zile halali yangu.
We.
Zinazobakia tena za kwake, ikifika pale tukigawana, kila mtu anajua na 50 zake.
Kukatana umeizungumzia, sijaielewa. Mimi sijaelewa na pengine hata huyu anaitazama hajaelewa pia. Kukatana ni nini? Yaani inakuwaje mnakatana? Au ni ile one night stand mnaenda mnamalizana kwa siku ile?
Yaani wewe unavyonitaka leo, tumejuana leo, tukutane leo, tumalizane leo. Hiyo ndio si wenyewe huku Uswahilini tunaita kukatana. Inaenda kumkata, umemaliza.
Kwa hiyo hiyo kwa kizungu wanaita one night stand, yani mara moja usiku mmoja mnakutana, mkimaliza kila mtu anaendelea na maisha yake.
Zungu hiyo ndo nakwambia one night stand. Lakini ukija kwangu mie, mimi nakwambia wewe unaenda kukatana. Naenda kula mwenyewe, naenda kula kichwa.
Kwa Faiza hizo mambo zake.
Mambo zangu hizo ndo maisha yenyewe yale dangu. Nataka sare. Nafikiri nitaenda kumkosa kumkata mtu. Lazima niende kutoka mwenyewe nishajijua hali yangu mbaya. Lazima niende. Shabani karudi shule, ye mwenyewe pengine anasoma. Mpaka arudi akwambia alonipa baba kaiacha, pengine shule yenyewe anasoma mbali. Uwezi. Wewe ndo unavuta. Ai mwenzangu nimepata baba hapo limepita, limenikonyeza. Na mwenyewe ndo ninavyo tukutane sehemu ya pili. Maisha yanaendelea.
Sawa sawa. Na Faiza anajishughulisha na nini sasa hivi baada ya kumaliza shule?
Faiza toka alipomaliza shule sasa hivi tu anajifundisha kusoma. Mwenyewe anasomea tu kuchora chora hizi piko, ndo anajifundisha hivyo.
Okay. Kwa nikitaka kwenda kuchora bwana, mimi nitakuja kwa Faiza kwa sababu Faiza anachora. Faiza, ulishawahi kutembea na mume mtu?
Mwenzangu yule dadangu hata sidanganyi. Sema ukweli, nishatembea naye sana tu. Tena sio mmoja. Nishatembea nao. Nisidanganye, nishatembea nao. Ai wengi nishatembea nao. Unamchukua mume wa mtu anakaa kwako mpaka saa 6 za usiku. Akiondoka kwako kwa mkewe, nimechoka mimi, napumzika. Nishatembea nao, wengine tumeogopa kulogwa tena sio wenyewe, maana Wapemba hata hawachelewi. Dakika mbili mbele wewe, nikasema mwenzangu huyu tena ilipofikia basi.
Sawa sawa. Faiza, tukizungumzia hao tunataka tufahamu sasa, kwa sasa hivi una mabwana wangapi kwenye list?
Mtihani.
Nitajie wawili.
Mwenzangu sasa hivi nina wawili tu. Hao ndio ile list niloiweka permanent, bado wale wengine nilikwambia tunaenda kula shingo. Bado. Ila sasa hivi nina wawili tu, hao ndio wakipiga simu kidogo na simu ziko tofauti. Mwingine nina smart yake, mwingine nina kiswaswadu chake. Ili mradi line zisingiliane, inaweza huyu akanipigia humu nikaribu ugali.
We.
Kwa hiyo lazima mimi niwe na line mbili na simu mbili. Huyu vipi baba sina simu, ndo ananunulia simu yake na line yake, akipiga muda wote napatikana. Huyu naye akipiga muda wote napatikana.
Swahili zaidi.
Tumemaliza.
Kwa kumbe huku Uswahilini ukiwa na mabwana wawili inatakiwa uwe na simu mbili.
Hiyo inategemea.
Kwa sababu mimi wale nishaweka ndo permanent. Yaani mimi pale yoyote tena atakayetokea. Sio wenyewe kunaleta kuleta barua nyumbani, sio kuna kuolewa. Mimi tena pale yoyote atakaye mwaka wowote, sio leo sio kesho. Mwaka wowote atakayewahi. Mimi pale ndo nakubali. Kwa sababu wale ndo nishawachunguza, nishawaona wako vipi. Ila wale wengine wale, mama una shilingi ngapi na shilingi kadhaa twende. Wale wapo.
Sasa wanasemaga ile ukiachwa ya ghafla ile unapataje tena bwana mwingine? Kwa hiyo ndio inabidi sasa uwe na vichwa viwili au vitatu ambavyo
Kabisa. Yaani mimi ndio maana unavyoniona sitaki kuwa na bwana mmoja. Nikiwa na bwana mmoja nitaumiza kichwa. Yule kashaniacha nianzishe tena mahusiano mapya. Kuanzisha mahusiano mapya dadangu kazi, asikwambie mtu. Yaani kuanzisha mahusiano mapya ujipange. Hivyo mtu mpaka akutongoze, umkubali. Unajuaje mfuko wake una shilingi ngapi? Hujui. Na unapokuta bora mimi na wanaume wawili watatu. Hai mtu hujali, hata ukiwa na watatu. Wewe unaona hai mimi huyu akiniacha leo ezie na yule mmoja akikuacha unamtafuta mwingine. Ili mradi azibe nafasi ya yule.
Unamreplace.
Yule sikashaondoka, ndio unavomchukua yule na uziba nafasi ya huyu, maisha mengine yapate kuendelea.
Hapo sasa nimeelewa ndugu yangu. Ilikuwaje umezungumzia swala la mume wa mtu hapo? Nikawa najifikiria hapa. Ilikuwaje? Yani ilikuwaje mpaka ukaanza kutembea na mume wa mtu?
Tatizo hela. Yaani mjini kila kitu kinaenda na hela.
Kipindi hicho ulikuwa bado uko shule.
Nasoma, nasoma.
We udugu wangu na mambo.
Mpaka nimemaliza kusoma. Ndio maisha yenyewe haya ya mjini.
Ni hadithi ilikuwaje?
Bwana mwenzangu Mpemba. Mwenzangu sijali wala nini. Maisha yangu yenyewe na shule. Unaenda shule huku shuleni upo kama kawaida. Alhamisi wewe ukishasikia kuna kigodoro, shule saa 7 tu ushatoroka usharudi nyumbani. Ndio nilivyompata yule bwana. Bwana tena mama ai anavyoongeza huduma akiangalia wewe bado msichana mdogo mdogo na hivi nilivyo mfupi basi hatari. Kiangalia mwanamke wake ndo kashamzalisha watoto 20 kidogo. Mimi ndo ai ndo hapo hapo ninapopatia nafasi. Mama twende vi supermarket tena vishi bibi mie. Nakata.
Unakataa.
Unaenda mwenzangu kabisa.
Ukawa unakula vya watu.
Nakula.
Mkeo alikufumania.
Aje nitufumania. Ila sasa huyo mwingine huyo. Huyo mpaka nyumbani kwetu ataka kufika.
Hebu nipe story ya huyo mwingine. Kwa maana hiyo huyo mwanaume alikuwa na wake wawili ama ni mwanaume mwingine ambaye ulitembea naye tukiachana na huyo Mpemba?
Yaani huyo mwanaume mwingine tofauti. Huyo mwanamke wake anakuambia mpaka nyumbani kwetu kataka kufika. Bahati nzuri tumesimamishana njiani. Udugu wangu mimi yule bwana simjui. Na yule bwana mimi simpendi wala nini. Inabidi tena umkatae. Yule bwana mimi simpendi. Ila mimi ninachofuata pale hela zake.
Natamani kujua kitu kimoja. Alikujuaje kama wewe unatembea na mumewe? Na wewe ulijuaje kama yule ni mumewe?
Mimi kujua yule tena akashakwambia lakini mimi nina mwanamke.
Alikuwa mwanamke wake, yani sio mkewe.
Mimi nina mwanamke ninaishi naye. Hajaoana wala nini. Na yule mimi unaniambia mie tena.
Huyo anafaa huyo.
Mimi wenzangu ndivyo kumbe wewe hujaoa hata mwenyewe unaweza ukanioa. Mimi hata ndo ninavoruka kijoti. Yule mwanamke tena kufika baba nikamwambia ndugu wangu bwana wako mimi simtaki wala nini yeye mwenyewe. Ila cha kufanya tusihangaike sana, huyu achana naye na mwenyewe na achana naye. Atakuja kwako muda wote. Ai mwanamke anipa kisogo mimi ninaendeleza.
We.
Yaani bwana umwache wewe. Nilivyoona maisha yake ashaanza kumuelemea nikaona huyu anifai tena mie basi.
Ulipoona ile imeanza kuisha.
Hela ikishaisha na mwenyewe unaondoka.
Kwa Uswahilini tunaangalia pesa tu.
Lazima uangalie hela.
Tunaangalia maslahi yetu yako wapi.
Yaani mimi naangalia hela yangu inapatikana vipi. Wewe hela una, mimi hela sina. Tukae wote tunapata nini? Si maskini mtupu. Nizaliwe maskini, nife maskini nitakuwa nimejitakia. Ndio maana unaambiwa mtu wale wasichana wanaoja usiku mabawa wale. Wale ndio wenyewe.
Okay.
Yule mtu akipata shingo aka, mwingine utakutana jenga kwa kazi yake hiyo hiyo. Wewe mama twende tukakatana. Kwani unajali basi? Wewe ujali wewe si unajali maisha yako. Wewe mtu kashakwambia njoo 30,000 wewe unaiona kubwa. Nini 30,000? 20,000 hiyo hiyo. Wewe ukiangalia ile 20,000 unaona mama kama umepata milioni 2. Hai kaka twende ndio unavoenda.
We. Faidha, ulishawahi kushare bwana na shoga yako?
Mwenzangu ishawahi.
Ilikuwaje?
Ndio hivyo kama ninavyokuambia kila kitu hela. Mimi shoga yangu atembea na mwanaume. Mwanaume akuja kuniangalia na mwenyewe kanielewa nifanyaje?
Na ulikuwa unajua kabisa kama yule mwanaume ni wa rafiki yako?
Najua. Ila ndio vile unaangalia sema unakula kimya kimya. Ulile kwa nguvu mpaka mwenyewe akakusikia. Wewe kila unakula kimya kimya. Ai vipi safi mzima mzima shemeji shemeji. Hata mkikutana hivi na mwanamke wake, shemeji shemeji. Lakini kumbe wewe ai unamlamba kisogo mwanamke wake.
Okay. Na rafiki yako alifahamu kama unatembea naye? Hakuwahi kufahamu.
Yaani ile tena naona hata kama kuja kufahamu mpaka mimi na yule bwana tushaachana.
Hivyo unahisi angefahamu ingekuwaje?
Tungegombana. Tungegombana kabisa ugomvi mkubwa. Sababu yule bwana ndo anayemlipia kodi, anamlipia kila kitu. Mimi ukiangalia ninakaa kwetu, mimi ndo nikaona aka mwenzangu nafasi hii sichezei. Aweka anakulipia kodi, mimi atanilipia nini? Na mimi ndo nipate hivi hivi 100 200.
Pesa ngapi ambayo, yani pesa kubwa saizi ya mwisho ambayo uliwahi kuishika ukiwa unatembea na mwenza watu?
Mwenzangu hela ukishika hela kubwa 50,000, mtoto wa Uswahilini, ukishika hela kubwa 50,000. Labda yule bwana tena zile huduma zinavyoendelea endelea ndio unaweza ukafikisha hata laki na, lakini sio ya papo kwa papo. Ili akikupa labda 20,000, mama nina shida 20,000, akikupa sawa. Lakini eti mtu akupe laki yake moja kwa moja, hawezi kuamini kwa siku ya kwanza utaona wewe dada hapo umekuja kuchuna. Hujaja kutengeneza.
Mimi nakumbuka mwanzoni tulizungumza ukasema masuala ya kurogwa, naogopa kurogwa kutokana na mume wa mtu. Ulizungumzia hicho kitu wakati tunaongea kuhusiana na masuala ya kutembea na waume za watu. Natamani nifahamu hili hapa. Faidha alishawahi kufikiria kwenda kumroga mume wa mtu kwa ajili ya kuishi naye yeye?
Kufikiria nafikiria. Mpaka leo hii bado ninafikiria. Si ukiangalia tu maisha yako yanavyoenda na yule bwana ndio hela yake tamu hatari. Maana hela ya mtu inakuwa tamu kuliko hata unaitafuta wewe mwenyewe. Ai, ndugu yangu, maisha ya Uswahilini hauwezi kuishi. Ukisema uelele mama, kila kitu namtegemea Mungu. Mungu unamtegemea sawa, lakini na hata kule unakoenda wewe mwenyewe unaomba Mungu, Mungu nisaidie mimi mambo yangu yafanikiwe. Ndio unavyoenda kule, wewe ukiambiwa taka takucha uone hasara. Unazikata tu kucha zako, maisha mengine yaendelee.
Kwa Faidha yuko tayari kwenda kuroga tayari
Mimi tayari mimi nimempata mwanaume anaeleweka. Ananiambia yeye mke wa mtu si mume wa mtu. Mimi naenda.
asubuhi na mapema.
Sitaki kuchelewa. Hata akiniambia yule kaka niamke saa 10 niende. Mbona madaladala hapa yanakesha? Ndio ninavyoenda. Nita request siku hiyo. Ehe, ili nifai kwenye mambo yangu.
We. Yaani ili la waganga na imani za kishirikina bwana, naona kama ndugu yangu kali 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 ya vizuri. Kwa hiyo kwenye masuala ya kishirikina huku Uswahilini tuko namba 1.
Tunaongoza. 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 Yaani ndio tunapenda kulogana maskini kwa maskini. Hakuna mtu anaenda kumloga tajiri. Maana tajiri nao hujui ule ubavu wake utolea wapi mpaka kwa tajiri. Wewe ndio unavyomloga maskini mwenzio. Tunadidimizana wenyewe kwa wenyewe huko. Mimi niwe maskini wewe uendelee ili iweje? Sio kweli. Ndio tunavyokutengeneza na mwenyewe wote tunarudi chini.
Okay.
Ili mradi maisha mengine yasonge. Wewe uwezekani wewe tajiri mimi nakuona. Wote tumetoka hapa hapa tunaonana asubuhi za saa hizi salama. Mimi mwenzangu nakutengeneza.
Sawa, Faidha alishawahi kuambiwa amerogwa na mtu.
Mwenzangu, tena sio kuambiwa na mtu. Hata mtu hivi ukipita akikuangalia, mtoto huyu naye. Macho ya watu tu yanajionyesha. Huyu mtoto huyu naye. Maana kashakukodolea jicho, huyu bibi vipi? Mbona jicho lake silielewi? Kumbe pale mwenzio zamani kashamaliza yake. Maana wengine macho uchawi mkubwa huu. Mtu akikuangalia tu kashamaliza biashara yake. Wewe mtu unapita, yule mtoto huyu, wewe ndio hata unajiona mara hujielewi. Ndio maana watu sasa hivi wanapenda kujiwahi.
Kujiwahi ndo nini yani sijaelewa.
Si anajiwahi yeye mwenyewe mapema. Yaani kabla hata mambo hayajamharibikia yeye tena ndo kashaenda upande wa pili. Bwana mwenzangu mimi sielewi. Mtani kwetu Uswahili mwingi babangu naomba unitengeneze. Ushampata yule babu anaelewa kabisa zile kazi. Anakukosha wewe unakosheka, ukirudi unaonekana mpya.
We. Faidha, kwa kweli mi bwana na enjoy na hizi story. Natamani nifahamu vingi. Kwa kumbe ukijiwahi manake ni kwenda kwa babu. Anaenda na kutengeneza.
Unaenda unaambia babu mimi mwenzangu nataka unioshe. Wenyewe tunaita kuosha. Naomba babu unioshe, mimi nikosheke, nikionekana mimi nionekane yule kanyota aja. Mimi hata ndo nikionekana ndo ninavimba, ninatembea, ninajishaua. Unaweza kama msichana huyu. Kumbe nishatoka kwenye mambo yangu. Nishaoshwa, nishaosheka, nyota zote tena zinafanya kazi.
Unaonekana wewe wa maana.
Naonekana mie mtu katika watu. Kumbe mama.
Tena muda huo uko
Choka mbaya.
Sawa bwana, ni kiasi gani cha pesa ambacho uliwahi kukikamata tukiachana na hizi pesa ambazo unapewa na wanaume? Ni kiasi gani kikubwa cha pesa ambacho Faidha alishawahi kukikamata?
Mwenzangu ikizidi sana 200,000.
Na hiyo inatokana na hizi biashara za kuchola ambazo unazifanya ama?
Hiyo tena wewe mwenyewe unabangaiza, ukipata mchezo ule mara siku 5 10,000 unapeleka. Siku 5 10,000 unapeleka. Katika zile siku 5 10,000 kumbuka pale watu mpo 10 kwenye ule mchezo, wewe ukija kupata saa kina nusu siku huku huku pembeni una mchezo wa jelo jelo, bukubuku. Huku kwetu michezo kawaida. Mchezo unaweza ukawa hata 200. Watoto kibao kwenye ule mchezo, lakini wewe unataka hela. Ukimekimeki na zile hela nyingine ushapata 200,000, maisha mengine yanaenda. Ili mradi tu kama tena na ile 200,000 yenyewe pengine unataka kwenda kumtunza mtu. Sio 200,000 ufanye jambo lako la maana, ile 200,000 unaenda kumtunza mtu. Sina shughuli. Shoga yangu ndo kashavaa kashapendeza, mimi naanzaje kutokupendeza? Ndo ninavyomwekea mzigo wake laki pembeni, mimi mwenyewe nina laki yangu ya kuvaa kupendeza. Nawaka mie ngali ngali.
Hivi ikitokea mtu umemtunza kwenye shughuli, alafu asipokuja kwenye shughuli yako, ni kipi waga mnafanya huku Uswahilini?
Huyo tena zangu anawekewa kigenge na yeye mwenyewe anamsubiri kwenye shughuli yake. Yaani wewe haiwezekani mimi nije kukutunze, kwani mimi nilivyokutunza nilikuwa na hela. Si nilijichanga. Wewe mwenyewe unatakiwa ujichange uje unilipe. Sasa hivi kutoa na kulipwa. So mimi niwe natoa tu afu usinilipe, inakuwa hapana. Yaani lazima kwanza mwenyewe nikitoa nilipwe.
Kwa mfano ikitokea sasa umemtunza laki, Yeye anakulipa bei gani?
Hapo anaweza mwingine mwenye ubavu anakulipa hata 200,000. Ila sisi kwa ndio hivyo, mtu anakulipa hata 150,000.
Kwamba hiyo nusu ya kukuongezea.
Nusu ya kuongezea, nusu ile mzigo wako kakulipa.
Okay. Sawa sawa. Faidha ana umri gani sasa hivi?
Faiza mwaka huu anatimiza miaka 20.
We. Na una watoto?
Ah, mtoto sina.
Inshallah tutapata.
Mungu akijalia.
Bwana, mi Faidha nimempenda kiukweli kabisa, na ikitokea kuna mtu humo ndani anatamani kumchukua Faidha kumpeleka labda Canada, Marekani, wapi, amchukue tu kiukweli, sema tu akubaliane na kila kitu, kwa sababu udugu wangu namba moja hawezi kuacha shughuli ama akaacha kelele nje anazisikia asiende kusikiliza. Au unasemaje ndugu yangu?
Kweli kabisa. Na unaanzaje? Sema ndio hivyo tena, ukishapelekwa uko mbali unakuwa tena inabidi uzoee yale maisha ya kizungu.
Kwa hiyo kukaa uzunguni unaweza shoga.
Naweza kabisa, wewe unapata lishe. Ah, mimi napata.
Muda huo utakosa kigodoro, lakini
Ah, lakini sinapata maisha mazuri. Huku mama yako unamtumia 2000 3,000, lazima ukomae kule ndio unavokati. Na wewe ukisikia chwe unachungulia juu ya bati, unaangalia au unasimama dirishani, unafungua kioo tena unaangalia chini kuna nini kule, kuna ajali. Kumbe hakuna kule.
kula mambo ya kufumaniana hamna ujue.
Ndio itabidi tena uzoee, si njaa, kila kitu njaa. Yaani wewe ile njaa ndio inakupeleka kule kwenye maisha mazuri. Na ndio inabidi uzoee.
Sawa sawa. Bwana, mmemsikia akasema ataweza kukaa Marekani. Kiukweli mimi mwenyewe namuombea nafasi hizo apate udugu wangu aende Marekani, japokuwa itabidi huyo shemeji yangu awe na uvumilivu kidogo, kwa sababu Faidha inavyoonekana ni mkorofi. Yaani hapa tu tulivyoongea ni mkorofi na kikipamba, yani ashakufumania ngumi zake humo ndani sio za kitoto. Kwa hiyo kwenye masuala ya kupigana mimi nitakuwa niko pembeni, sitojiingiza kwenye mambo hayo, ila tu kwenye mambo mengine mi ndugu yangu nimemsabilia, yuko vizuri. Na Faidha, simama bwana wakuone. Ninavyowaambia Faidha ana mwili mzuri, mnafikiri masiala.
Ngoja nisimame kidogo.
Faidha mcharo. Jamani, Faidha ni mcharo.
Au uongo ndugu yangu? Naonekanaje?
Uswahilini hawanaga mbambamba.
Uswahilini hatuna upambamba. Yaani Uswahilini mimi nikivaa kama hivi hapa naonekana mtu. Na ndo nishavaa fulana wenyewe tunaita mabeli. Nishavaa beli langu ile mkubwa ndo naonekana mtu, chini nina kikanga changu hiki. Ai, naone sasa hivi watu wana mtindo, mtu akivaa kanga yake ndani avai chupi. Mtu anavaa kanga hivi, lakini mimi kidogo nina stara. Hapa ndani nina bonge la pensi. Kwa hapa nikivaa pensi langu na ikanga kidogo aka mulua.
Jamani, Uswahilini, watoto wa Uswahilini wamejaliwa shepu kiukweli. Alafu hizi za kwao sio za kuchonga. Hizi za huku ni original, zimetokea kwa wazazi kabisa jamani, sio zile za kwenda si Uturuki, sijui Marekani, sijui mara nipake zile dawa sio za kuongeza makali. Huku hamna mambo hayo. Uswahilini wana shepu zao original. Na hichi ndo kilichonifanya nikaja Uswahilini bwana. Juu ya sifa zote Uswahilini bwana, wanasemwa bwana, wana mdomo, wana hiki, wana hiki, lakini Mungu kawajalia wana shepu. Mimi naitwa Leina, huyu nilokuwa naye pembeni hapa anaitwa Faidha, nimemfuata huku Vingunguti Perapera, na kilichonileta bwana ni story, na umesikia nimezungumza naye mengi sana, nimezungumza naye maisha halisi ambayo yeye amepitia, ukizingatia kabisa yeye pia alikuwa ni mwanafunzi, kaenda shule, lakini yuko shule alikuwa na hapandi kwenye gari mpaka asikie mziki, kwamba ile gari lina mziki ndo aende. Na desturi hiyo kwa wanafunzi ipo, mkumbuke, mimi mwenyewe nishaipitiaga huko, lakini nikaacha. Yaani hatuendi darasa, hatuendi shule bila kupanda gari yenye mziki. Hiyo namba moja. Alafu pia huku Uswahilini bwana, Uswahilini kwetu sisi watu wa Kiswahili, shughuli tukikutunza kama hujatulipa tunakudiskasi. Hiyo namba mbili. Namba tatu, tunatembea na ume za watu, sio mimi jamani, ni huku Vingunguti. Mimi tu nimefuata mambo yao tu yamenifanya nije huku kwa vile nimepapenda. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Usisahau tu kama unatamani kutangaza biashara yako na sisi, unaweza kutucheki kupitia 0712334444. Lakini pia kama unatamani kushare story yako na sisi na unajijua, ninatamani sana kufanya exclusive interview na mapacha ambao wanafanana jamani, na mnatamani labda kushare story na sisi, unaweza kutucheki pia kupitia hiyo hiyo 0712334444. Thanks for your time.